Nimekuja mupya sasa. Wale waliopanga mambo mabaya, wale waliosema vitu vibaya, leo njo leo vimemalizika. Wale walisema hauwezi fanikiwa, wale walikuambia kwamba haukaendelei mu maisha yako, leo njo leo imekwisha. Wale walikupangia mambo mabaya wakisema ya kwamba katika maisha yako haukafanikiwi, utakuwa mtu wa kulombalomba, leo njo leo. Wale walikuambia mambo ya kuachana ukaolewe au kafanikiwi, leo njo leo. Waambia kwamba nimekuja sasa, kwa sababu Mungu alitupa ile mamlaka ya kukemea ile mapepo, kwa sababu Mungu alisema ya kwamba nendeni mkatangaza Injili. Kumbe natangaza na mimi leo ile yote misemo ya ambao waliokwambia, ile mambo mabaya ambayo waliosema, waambie leo imekwisha. Sasa waambie leo imekwisha. Nimekuja sasa kuponya, nakuja kutenda kazi ya Bwana, sinakuja sasa kwa haraka, kwa sababu Yesu Kristo alisema ya kwamba atatuachia Roho Mtakatifu ambaye atatuongoza, ambaye atatufundisha. Ndio maana mimi ndio sasa nakuja, ndio maana mimi narudi na kazi mpya, ndio maana mimi nakuja na moto mpya. Wale waliosema vitu vibaya kwa sasa hivi, wale waliosema ya kwamba wewe ni wa kugonjwa gonjwa, kwa sasa hivi ni uponyaji utawale katika jina la Yesu Kristo. Alfa Omega, Jehova Nisi, wewe ni rafiki mwema Jehova. Wewe ulisema ya kwamba tukikuomba utatenda. Wewe ulisema ya kwamba tukikulilia utatenda. Kumbe maajabu yako ionekane, bunene bwako buonekane, watu wakushuhudie na wakuabudu, watu wakuogope na bunene bwako katika jina la Yesu Kristo. Nikienda sasa kinyume na ile madhabahu, nikienda kinyume na ile mapepo ambao waliowaambia watumishi wako, yote naenda kuitetekeza katika jina la Yesu. Imaombi ikuwe maombi ya uponyaji, imaombi ikuwe maombi ya amani kwetu, ya kutupatia kile tunachotafuta. Iwe maombi ya watu washuhudie, wakigusa fasi panapoluma, wakipata uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Ni Alfa Omega, wewe ni Mungu Yesu Kristo. Suvarana idana Baba, tawala na ujulikane katika jina la Yesu Kristo. Alfa Omega, tawala. Acha watu wakujue sasa. Ni muda umenea watu wakuogope. Ni muda sasa wa kutenda kazi. Ni muda sasa, sio muda wa kukaa kimya. Ni muda wewe watu wakujue sasa katika jina la Yesu Kristo. Baba, wewe ni tayari kutenda kazi. Wewe ni tayari kujulikana. Wewe ni tayari kuonekana Masia. Wewe ni tayari rafiki mwema. Wewe ni tayari Jehova Nisi, Alfa Omega. Baba, tenda kazi Jehova, julikana kwa watu wote, julikana kama wewe ni Mungu, julikana Jehova Shama, julikana Alfa Omega, julikana kimbilio letu, julikana Jehova, julikana Jehova, uponyaji ukitawala, uponyaji ukidumu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni tayari Jehova Shama, wewe ni tayari Jehova Nisi, julikana kwa watu wote, acha waseme Mungu we kwako, acha wakuogope sasa, acha watu wajue jina lako Jehova Nisi, katika jina la Yesu Kristo, Alfa Omega. Julikana kwa watu wote, watu wakujue sasa. Sio muda wa kukaa kimya, sio muda tena wa kulala, sio muda wa kufunga, bali ni muda sasa wa kutangaza neno la Bwana. Ni muda sasa watu wakujue, ni muda sasa Jehova, ni muda sasa rafiki mwema, kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo. Baba, wewe ni tayari Masia, wewe ni tayari kuonekana, wewe ni tayari Baba, wewe ni tayari Jehova, wewe ni tayari Masia, wewe ni tayari katika jina la Yesu Kristo. Ajulikana Baba, julikana kwa watu wote kwa uwezo wa jina la Yesu, nikiamini utatenda kupitia haya machache. Amen.